Wito umetolewa kwa wafanyabiashara ambao ni madalali kuacha kuwarubuni wakulima kwa kuwafuata mashambani na kuwarubuni kwa manufaa binafsi, kwani mara baada ya wakulima hao kujua kuwa serikali ina maghala mazuri watakuwa na wakati mgumu sana katika utendaji wao wa kazi. Mkurugenzi mtendaji Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala Asangye Bangu amesema hayo leo jijini Dodoma alipokuwa akieleza utekelezaji wa bodi mbele ya waandishi wa habari. Bangu amesema kumekuwa na wimbi la watu wanaokwenda mashambani kwa wakulima na kuwadalalia mazao na kununua kwa bei ya chini, kitu ambacho kinaendelea kudidimiza maendeleo ya wakulima.
Lakini pili, tunajua zimetoka kwa nani, na tatu, tunaweza kuzihesabu. Ukiacha kila mtu akafanya mwenyewe binafsi ni ngumu kuhesabu. Huyu atakwambia mimi nimeuza debe 2, lakini kumbe ameuza debe 5. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo ya kukusanya taarifa, na mnafahamu waandishi wa habari kwamba unapokuwa na taarifa ndipo unavyoweza kufanya mambo mazuri zaidi.
Bangu amesema mafanikio yaliyopatikana baada ya kuanzisha kwa mfumo wa stakabadhi pamoja na ongezeko la bei za mazao, mapato ya mkulima na mapato ya serikali kwa wastani wa 200% kutokana na urasimishaji, ongezeko la uzalishaji wa mazao kwa wastani wa 12% kwa mwaka, kichocheo cha ubora wa mazao yanayofikishwa sokoni. Akitaja mafanikio mengine, amesema ni pamoja na upatikanaji wa takwimu sahihi za mazao yanayopita kwenye mfumo wa stakabadhi za ghala, ongezeko la mapato ya uhakiki wa serikali kuu na serikali mitaa na kukuza huduma za fedha vijijini, kufanikisha uanzishaji wa soko la bidhaa Tanzania. Mkurugenzi huyu amesema kuwa tangu kuanzishwa kwa mfumo mwaka 2007 2008 hadi 2020 21, ukuaji wa uzalishaji umekuwa ukiongezeka kwa wastani wa 12% kwa mwaka ikilinganishwa na ukuaji wa 2% kwa mwaka kabla ya kuanzishwa kwa mfumo wa stakabadhi ghala.
Kwanza, tozo zilipunguzwa kwa kiasi kikubwa sana. Tozo zote sumbufu ziliondolewa na minada yote, minada baadaye ikafuata. Na niwaambie, wakulima waliokuwa wanauza mazao yao kwa shilingi 800 kwa kilo kwa kahawa, mwaka jana waliweza kuuza hadi shilingi 3,700. Unaweza ukaiona hiyo tofauti. Ukiisikia unaona kama ni hadithi, lakini ni ukweli. Ukienda hapo Kagera unaona watu maisha yamebadilika, uwezo wa kifedha umefanya nini? Umeongezeka.
Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala ni taasisi iliyofanikiwa chini ya Wizara ya Viwanda, Biashara iliyoundwa kwa sheria namba 10 ya mwaka 2005 na marekebisho kifungu 4 sura 333 339 2016 uliopewa majukumu chini ya kifungu 5 AJ ikiwemo kutoa leseni kwa waendesha ghala, meneja dhamana na wakaguzi wa ghala, kuchapa, kudhibiti vitabu vya stakabadhi za ghala, kusajili na kuingiza taarifa za wadau muhimu wa mfumo, kuwakilisha nchi katika masuala ya taifa na kimataifa yahusu mfumo wa stakabadhi za ghala pamoja na majukumu mengine na Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara.